Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Unavyoambiwa timu ya soka ya Simba inayoshiriki ligi kuu nchini Tanzania siku ya leo imewezwa kutawazwa rasmi kama mabingwa wa kombe la ligi kuu nchini Tanzania. Fahamu kwamba timu hiyo leo ilikuwa katika uwanja wa kule Mbeya na walikuwa wakicheza na timu ya Tanzania Prisons na walikuwa wakihitaji tu pointi moja. Hatimaye wakaweza kutoa suluhu ya 0-0 na timu hiyo kuweza kuwa na alama 79, huku timu inayofuatiwa ikiwa ina alama 60 ikiwa imebakiza michezo sita. Katika michezo sita ambayo itacheza, kama ikifanikiwa kushinda yote basi itapata pointi 18, 60 ukijumlisha 18 utapata 78, huku timu ya soka ya Simba ikiwa na alama 79 ikiwa bado imebakiza michezo sita. Kwa hiyo timu ya soka ya Simba imekuwa mabingwa wa Vodacom Premier League kwa msimu wa mwaka 2019 2020. Pongezi nyingi ziende sana kwa mashabiki ambao wameisupport timu ya soka ya Simba. Pia kama unaikubali timu ya soka ya Simba, hebu gonga like hapo chini. Fahamu kwamba timu ya soka ya Simba imefanikiwa kutetea taji lake la ubingwa wa ligi kuu nchini Tanzania bara VPL ikiwa bado mechi sita mkononi baada ya kutoka suluhu na Tanzania Prisons kwenye mchezo wa leo na kufikisha alama 79. Huu ni ubingwa wa tatu mfululizo kwa Simba baada ya kufanya hivyo pia katika msimu miwili iliyopita mwaka 2017 2018 na msimu 2018 2019. Fahamu kwamba kuna mchezaji ambaye alikuwa akicheza katika klabu ya soka ya Simba ambaye ni mchezaji mkubwa sana lakini hajawahi kulibeba taji hili. Hapa tukienda kumwongelea Ibrahim Ajibu, hatimaye ameweza kulibeba taji hili akiwa na klabu ya soka ya Simba. Tumeona Haji Manara kwa mbwembwe zake zote zile ameweza kuisfagilia timu ya soka ya Simba na kufurahia ubingwa huo. Pia fahamu kwamba baada ya timu ya soka ya Simba kuchukua ubingwa huu, basi wachezaji na benchi la ufundi kila mmoja atalamba milioni 12.5. Yani hizo ni hela nyingi sana. Unaambiwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba Mohamed Dewji pamoja na wajumbe wa bodi ya wakurugenzi wamekubaliana kuwazawadia mabingwa wa ligi kuu nchini Tanzania milioni 87 watapewa wachezaji na viongozi wa benchi la ufundi. Pia mwenyekiti wa bodi ya Mo Dewji amejitolea milioni 200 kwa wachezaji na viongozi na benchi la ufundi kama zawadi yake kwa kutoa ubingwa wa ligi kuu. Fedha zingine ambazo wachezaji wa Simba watapata ni miongoni milioni 100 kutoka kwa SportPesa ikiwa ni matakwa ya mikataba. Pia Feti Dewji ambaye ni mdogo wake Mo Dewji ni kwa udhamini wa Mo Energy na Mo Halisi watatoa zawadi ya milioni 75. Wadhamini wa kutengeneza jezi za klabu ya Simba kampuni ya Uhlsport wao watatoa milioni 50 kama zawadi ya kutoa ubingwa wa ligi kuu nchini Tanzania bara kwa msimu wa mwaka 2019 2020. Fedha hizo zote bodi imedhamiria wapewe wachezaji na viongozi wa benchi la ufundi. Hesabu sasa jumla ya fedha ni milioni 512. Wachezaji wa Simba wapo 29, viongozi wa benchi la ufundi 11, jumla wapo 40. Kwa hiyo kila mchezaji na uongozi wa benchi la ufundi utalamba kiasi cha shilingi milioni 12.8. Hiyo ndiyo raha ya kuwa mabingwa jamani. Unavyoambiwa timu ya soka ya Simba wamekuwa mabingwa rasmi wa kombe la ligi kuu nchini Tanzania. Tumeona zawadi hizo zitatolewa kwa wachezaji wao ambao wamefanya vizuri sana kuhakikisha wanalitetea taji hilo mara tatu mfululizo. Kama unaikubali Simba, gonga like hapo chini. Pia usisahau tu kucomment mara tatu utakavyo jinsi unavyoikubali timu ya soka ya Simba. Comment mara tatu hapo chini na utuambie unaipenda Simba kwa asilimia ngapi. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.